Mke wa Lwambo, Bwana Yesu asifiwe. Niliona hujaitika. Sadaka yako unayoitoa, sadaka yako unayoitoa mbele za Mungu inamkumbusha Mungu akufanyie mambo mazuri zaidi, akufanyie mambo mema. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie kwamba sadaka unayoitoa inaenda bure. Sadaka unayoitoa ina faida sana. Biblia hii ambayo tumetoka kusoma hapa kwenye Warumi inatuambia kuhusu maisha mapya ya Ukristo, jinsi gani Mkristo ameyabadilisha maisha yake kuwa mapya ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Warumi anatuambia kwamba sadaka muhimu sana, sadaka kubwa, sadaka kubwa mbele za Mungu ni wewe, wewe unayenisikiliza, ni mimi na ni yule pia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndiye sadaka ambaye Mungu anakutaka zaidi sana. Ingawaje pesa zinaweza zikaitwa sadaka, ingawaje mifugo inaweza ikaitwa sadaka, ingawaje vyakula hivi, unga, soja, mafuta inaweza ikaitwa sadaka. Ni kweli na ni vya muhimu sana ndani ya kanisa, lakini Mungu sana anajali wewe uwe sadaka, uwe sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Mungu anajali wewe uwe sadaka. Sadaka wakati unapoitoa inaacha pengo, si ndio jamani? Waimbaji, Bwana Yesu asifiwe. Remo Mochati, niko naona macho yangu iko naona. Sadaka wakati unapotoa inaacha sehemu kubwa ya pengo sana. Eonjo, babembe kiboche eonjo. Inaacha wazi. Ikiwa ulikuwa na 1,000 umetoa 100, hapo patabaki mia ngapi? 900. Hakujaongezeka kitu hapo, si ndio jamani? Umeacha wazi hiyo sehemu. Sasa wakati unapotoa ujielewe kwanza na ujikubali kwamba hii sadaka yangu nimeitoa, ninajua kwamba hapa panabaki wazi, na ujiaminie ya kwamba hapa ambapo pamebaki wazi, ninajua kwamba Mungu atapajaza kufatana na sadaka ambayo nimeitoa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanatoa bila kujua ya kwamba hiki ninachokitoa, je, kitaongezeka? Wengi hawana imani hiyo kwamba hiki ninachokitoa, je, kitaongezeka au namna gani? Lakini nataka nikwambie ya kwamba wakati unapotoa ujihakikishie kwamba hili ninalolitoa Mungu wa mbinguni atakuja kunijazia tena. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hata hivyo Biblia inasema utoaji wa kweli ni kujitoa nafsi yako kwanza. Sadaka ya kweli ni wewe kwanza kujitoa nafsi yako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama unaweza ukatutolea Hata kama unaweza ukatoa 10,000, 7,000, 5,000, unaweza ukaleta ng'ombe iko natembea, unakuja kuitoa. Lakini Mungu anajali kwanza wewe mwenyewe kwanza. Wewe mwenyewe ujitoe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ujikubali uwe sadaka, kwa sababu Mungu anahitaji nafsi yako. Mungu anataka wewe uwe sadaka, umtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo mali zako, mifugo yako na chakula chako, hivyo navyo vifuate sasa. Amechangia. Endapo sisi bado hatujakubali kuwa sadaka, na vyote ambavyo tunavyovitoa havijawa sadaka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hii Warumi inasema kwamba basi ndugu zangu, na wasii kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu njema. Biblia inasema sisi tuitoe miili yetu, sababu ndiyo itakayokuwa ibada njema ya kumpendeza Mungu. Huyo mtoto apewe maziwa jamani. Mungu anategemea utoe nafsi yako. Mungu anategemea vile vile utoe mwili wako mzima kwa Mungu. Lakini pia Mungu anategemea utoe mali zako. Mungu anategemea wewe mwenyewe ujitoe uwe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Wakorintho wa pili, Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 13 hadi 16 inasema vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa vyakula, lakini Mungu atavitowesha vyote viwili, tumbo na vyakula, lakini mwili si kwa zinaa, bali ni kwa Bwana, naye Bwana ni kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja nisomee hapo tusikie. Wakorintho wa kwanza sura ya 6. Mimi napendaga yule wa kunisomea asimame, lakini kwa kumheshimisha Mungu.
Sita ngapi?
Wakorintho wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 13. Ile 13 yake inatuambia nini?
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndio.
Vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa vyakula, lakini Mungu atavitowesha vyote viwili, tumbo na vyakula.
Ndio.
Amina.
Ishia 16. Soma 14 mpaka 16.
Tunaendelea 14, 16.
Ndio.
Naye Mungu alimfunua Bwana na tena atafufua sisi kwa uweza wake.
Ndio.
15. Je, haujui ya kuwa mili yenu ni viungo vya Kristo?
Inasema
Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Vya kahaba? La hasha. 16 na ndiyo mwisho. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja Naye maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua hichi kitabu kinataka kutuambia ya kwamba wapo watu ambao wanaitoa miili yao kwa njia isiyompendeza Mungu, njia ya ukahaba. Wapo ambao wanauza miili yao. Amen, amen. Wanauza miili yao, wanashindwa kuitoa miili yao kwa Mungu. Wao wanaitoa kwa njia ya ukahaba, ya uzinifu, ambako Mungu hapendi hivyo vitu viwepo kati yetu sisi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hii 14 nasema, naye Mungu alimfufua Bwana na tena atafufua sisi kwa uweza wake. Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha. Biblia inakataa. Hasha, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Miili yetu haiwezi ikatumika kwa njia ya ukahaba, si ndio jamani? Lakini miili yetu inaweza ikatumika kwa njia ya kazi ya Mungu, kwa sababu Mungu ametuumba kwa nia moja tu ya kumtumikia. Ndio maana kwanza tulizaliwa. Mungu anahitaji atuumbe tukiwa tumboni mwa mama zetu. Na wakati tunapokuwa tumboni mwa mama zetu, wakati wanatuzaa, Mungu yeye anachokihitaji sisi tuje tumtumikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tuje tuwe sadaka. Mungu hapendezwi na njia ya ukahaba. Na ukahaba, neno ukahaba una tafsiri nyingi sana. Amen, amen. Neno ukahaba uko na tafsiri nyingi sana. Sasa Biblia inakataa ya kwamba miili yetu haiwezi ikatumika kwa njia ya ukahaba, kwa sababu sisi hatujazaliwa kuja kuwa makahaba, hatujazaliwa kuja kuuza miili yetu. Lakini Mungu anachokihitaji kwa miili yetu sisi tuwe sadaka ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nichukue maneno 7 kwa haraka haraka hapa ambayo nataka tujifunze. Maneno 7 kwa haraka haraka. Neno la kwanza tutaona sadaka inasema mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka yako unayoitoaga inasema mbele za Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Sadaka yako inaweza ikasema vema mbele za Mungu ikiwa ukumbusho wa yale uliyoyaomba kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sadaka yako ambayo unaitoaga inaweza ikasababisha Mungu ayakumbuke yale ambayo unayaomba, yale ambayo unayalilia kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndilo somo letu ambalo linatuambia kwamba sadaka yako inaweza ikakumbusha Mungu kutenda mema. Haleluya. Tukiona mfano mmoja wa mtu aitwaye Kornelio. Mtu mmoja aitwaye Kornelio. Ukisoma ile Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wake wa kwanza, inatuambia palikuwa na mtu, inasema palikuwa na mtu mmoja wa Kaisaria Jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kitalia. Na ile mbili inasema mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu huyu ambaye anaitwa Kornelio alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anamwomba Mungu usiku na mchana. Na mtu huyu alikuwa na sifa zake nzuri za kumtolea Mungu sadaka, lakini pia pamoja na kuwapatia watu sadaka mbalimbali kuwasaidia. Amen, amen. Matendo ya Mitume 10:3 inasema akaona katika maono waziwazi, huyu Kornelio akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Matendo ya Mitume 10:3 inasema, ile 10:3-4 tunakuwa kwa 4, inasema akamtazama sana, akamtazama sana, akaogopa, akasema kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Abechangi wema.
Amen.
Hii mstari ya 4 inasema somo letu kabisa vizuri. Hii Matendo ya Mitume 10 na mstari wake wa 4 unasema akamtazama sana akaogopa. Huyu Kornelio alimtazama malaika wa Mungu sana tu, akaogopa, akasema kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka unayoitoa inasababisha imkumbushe Mungu yale ambayo unayoyaomba usiku na mchana, na kusababisha Mungu ayajibu kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati bado tunashindwa kutoa sadaka, wakati bado tunakuwa na kikukumizi, wakati unakuwa na kikukumizi cha kutoa sadaka aina yoyote ile, ujue ya kwamba na ndivyo tunavyomwachia Mungu atuwekee kikukumizi na yeye kutujibu yale tunayoyahitaji, yale tunayoyataka. Bwana Yesu asifiwe. Awe changi wema.
Amen.
Ujue ya kwamba tunamwekea Mungu kikukumizi kutokutujibu mahitaji yetu, aidha maombi yetu, wakati wewe bado unajiwekea kikukumizi cha kutoa, na ndivyo Mungu na yeye anatuwekea kikukumizi cha kuitika maombi yetu. Haleluya. Lakini wakati unapotoa ile sadaka yako ndiyo inakuwa ukumbusho ya kumkumbusha Mungu kila leo. Amen, amen. Ndio maana nataka nikwambie, ukitoa usisimame tu kwa kurupuka, eti kwa sababu umeona mzee kuimbia amekuja kutoa na wewe unahitaji unasimama tu ghafla unakuja kutoa, wakati haujaongea na Mungu jambo.
Bwana Yesu asifiwe. Eti kwa sababu tu msimamizi anatuonyesha hichi ni chombo cha sadaka sehemu ya 10, hii ni chombo cha kawaida, hivyo watu wote tuwe wima tuje tutoe. Na wewe unasimama haraka haraka unakuja kutoa na aibu yote. Kwanza unakuja kutoa sura yako hautaki ionekane. Huko unakuja unajificha hivi. Bwana Yesu atuhurumie. Mimi nataka nikufundishe jambo hapa. Usisimame ghafla ghafla, haujaongea na Mungu jambo, haujamwambia Mungu kuhusu hiyo sadaka yako unayokuja kuitoa hapa. Amen, amen.
Amen.
Sadaka unayoitoa yako ni ya muhimu sana. Ni ya muhimu sana. Alafu tena Mungu anaiheshimu na Mungu anaipenda sana sadaka unayokuja kuitoa. Wakati unaposimama kuja kutoa, sema na Mungu neno. Mwambie upande wangu nini? Sijui wewe utamwambia Mungu nini. Mwambie Mungu, nimeenda kutoa sadaka. Mfano, nimeacha mtoto wangu anaumwa nyumbani. Mungu, kupitia sadaka hii naomba mtoto wangu apone. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Sijui wangapi wanafanyaga hivyo kwa kutoa sadaka. Aidha tunatoa tu sadaka kwa sababu msimamizi anasema tu tutoe. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema Mungu, sadaka yangu hii naomba kesho nipate mchumba. Nipate mchumba kupitia sadaka yangu hii. Awe changi. Amen, amen. Mtu mwingine anaweza akasema kupitia sadaka yangu hii naomba nchi ya Kongo iwe na amani. Sababu sadaka ni sehemu kubwa sana ambayo Mungu anaipenda na Mungu anaitaka. Na Mungu anakumbuka sana kupitia matoleo tunayoyatoa. Ukiwa na shida umwambie Mungu wewe kabla haujatoa hiyo sadaka yako. Sadaka yako ni sehemu ya maombi ya kumsababishia Mungu akujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia harambee usiwe mwepesi wa kuja kutoa tu juu ni harambee. Nionekane na mimi naweka harambee wakati haujasema na Mungu neno. Mwambie Mungu, harambee yangu hii naenda kuweka. Nimeacha familia Afrika, naomba ipate kibali cha kuingia Marekani na wao pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukija kutoa baada ya wiki 3 utasikia wamebandikwa umuhimu. Tupigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwa nini hawabandikwi? Na kwa nini hawatoki kuja? Kwa sababu unakuja kutoa tu, haujasema, haujamshirikisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haujamshirikisha Mungu. Na kwa nini haujapata mchumba pale kote? Kwa sababu unatoaga toaga tu, lakini haujasema. Ambia Mungu, hii sadaka yangu naenda kuitoa, lakini nahitaji jioni nipate mchumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapata, kwa sababu sadaka yetu inamkumbusha Mungu. Ikiwezekana hata familia yako, mwambie Mungu, nahitaji sadaka yangu hii, nahitaji kupitia sadaka hii baba yangu apate mafanikio mazuri, apate maisha mazuri. Amen, amen. Ikiwa kuna mtu ana kesi kukoti, wewe njoo na sadaka yako uitoe kupitia huyo mtu. Sema, Mungu, hii sadaka yangu ninaitoa, nahitaji ile kesi ambayo niko nayo kotini itoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya wiki 3 atakupigia simu anakuambia kesi imeisha. Amen, amen. Wangapi wanakubaliana na mimi? Wengine hawayakubali. Rema hayakubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakubali kwa sababu Biblia imeshatushuhudia, imetuambia mtu mmoja ambaye ni Kornelio. Yeye alikuwa akitoa sadaka na Mungu, sadaka yake imekuwa ni ya ukumbusho kwa Mungu.
Inamkumbusha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano mwingine wa pili, niombe mtu atusomee hapa Matendo ya Mitume sura ya 9, tuone mfano wa mtu mwingine. Matendo ya Mitume sura ya 9:36. Inasema, labda watu hawako tayari. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36.
Tunasoma Matendo ya Mitume.
Ndio.
Tunasoma Matendo ya Mitume ile sura yake ya 9 na mstari wake wa 36.
Ndio. Utaishia 41.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndio.
Na mwanafunzi mmoja
Mwanafunzi mmoja
alikuweko Yafa,
alikuwa Yafa,
jina lake Tabita, tafsiri yake ni Daktas, ni Dorcas yani.
ndio, ni Dorcas, Ndio.
Yani paa. Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. 37. Ikawa siku zile
Ikawa siku zile
akaugua akafa.
akaugua akafa.
Wakati alipokwisha kumuosha wakamweka orofani.
Wakamweka orofani.
38.
Inasema,
Na kwa kuwa mji wa Lida
na kwa kuwa mji wa Lida
ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi waliposikia ya kwamba Petro yuko huko, wakamtuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, njoo kwetu pasipo kukawia. 39. Petro akaondoka akawafuata. Nao alipofika wakampeleka juu ya orofani. Wanajenga wote wakasimama kumrazi, na wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumuonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. 40. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabita, inuka. Naye akafumbua macho yake, na alipomuona Petro akajiinua akaketi. 41 na ndiyo mwisho. Akampa mkono akamuinua hata kisha akawaita wale watakatifu na wajane, akamuweka mbele yao akiwa hai. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mfano mwingine wa pili ambao unatuelezea habari za mwanamke mmoja ambaye ilisadikika alikuwa kwa Yafa. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji wetu ametusomea vizuri sana ya kwamba mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake ambaye yeye aliitwa Tabita, tafsiri yake ni Dorkasi. Mwanamke huyu alikuwa anajulikana sana katika mji wa Lida.
Huko Yafa. Sasa huyu mwanamke kazi yake ilikuwa ni kushona manguo, na alikuwa akiwashonea wajane na wale wasiojiweza wote, alikuwa akiwashonea kwa bure bila hata kumlipa hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema ilipofika siku moja mwanamke huyu aliugua. Aliugua. Sadaka yako inaweza kuwa ni ukumbusho wa kusababisha Mungu akufanyie mambo mema. Sadaka yako inaweza ikakusababishia wewe uamke utoke katika wafu. Hata kama umeshakufa, sadaka unayoitoa inaweza ikakuamsha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwanamke huyu Biblia inamshuhudia ya kwamba anajaa matendo mema. Na matendo ya mwanamke huyu ni haya ambayo tumetoka kuyasoma. Alikuwa akiwashonea wajane wasiojiweza mavazi. Abechajwema. Sasa ikafika kipindi kimoja akaugua, akafa. Biblia inasema aliugua akafa. Alikufa anawa. Halo. Sasa wakati hawa watu walipoona, wale wajane walipoona huyu Tabitha amekufa, Dorcas amekufa, wakaanza kulia. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi inavyokuwa mtu akifa, mtu anaanza kulia, anakumbuka matendo yote, jinsi tumeishi utotoni, jinsi amekuwa na sisi kanisani, jinsi tumekaa naye. Inafika mpaka kipindi unakumbuka jinsi mlikwazana, jinsi siku ile mligombana, si ndio jamani? Sasa hawa wajane wakaanza kukumbuka matendo ya Tabitha, jinsi alivyokuwa akiwashonea nguo. Lakini walilia sana, wakaomboleza sana, wakamuita Petro mtumishi wa Mungu. Wakati walipomuita, hapa tunaona 39 inatuambia kwamba Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia. Hata Biblia inashuhudia kwamba walikuwa wakilia, wakilia na kumuonyesha zile kanzu na nguo alizoishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wajane wanamuonyesha Petro zile kanzu ambazo alikuwa akiwashonea, na huku wakilia, wanasema huyu mama amekufa jamani, ona matendo yake mazuri, jinsi alikuwa anafanya. Ona matendo ya Yohana. Yohana alikuwa alikuwa anatutengenezea ngoma, alikuwa anatutengenezea makayamba, si ndio jamani? Watu wanaanza kukumbuka yale ambayo alikuwa akiyafanya. Sasa 40 inasema kwamba Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba, akaomba, kisha akaelekea yule maiti, akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomuona Petro akajiinua akaketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akampa mkono akamuinua, hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, Akamweka mbele yao hali yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi watanijibu hii swali? Ni kwa nini huyu mama alifufuka tena? Matendo yake mema. Fatu watenda vile mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya matendo yake mema, kwa sababu ya sadaka yake, kwa sababu alikuwa akiwashonea wajane nguo. Nataka uyaone, ninataka uone uzito wa sadaka unayoitoa. Sadaka unayoitoa kila leo ina uzito gani? Nataka nikuambie kwamba usitoe sadaka uharaka haraka. Uharaka haraka kwa sababu tu anatuambia tusimame tutoe sadaka, na wewe unasimama tu unatoa sadaka. Haujaongea na Mungu, haujampa Mungu shida zako. Mwambie Mungu, kufuatana na sadaka yangu ninahitaji unitendee kitu fulani. Mungu atakitenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu hapa tuko tunaona ndani ya Biblia Mungu anatuonyesha ya kwamba kumbe upo muhimu wa mtu anayetoa sadaka, upo muhimu wa kutendewa mema yale tunayoyahitaji, yale tunayoyataka. Wakati tunapotoa sadaka, ina maana kumbe kuna umuhimu wa mtu hata akifa anaweza kafufuliwa kupitia sadaka tu ambayo unayoitoaga kila leo. Abechangiwe mama. Bwana Yesu asifiwe. Upo umuhimu wa sadaka unayoitoa. Usidharau sadaka yako kwa sababu ina nguvu. Jambo la pili inasema toa sadaka yako kwa imani. Utoe sadaka yako kwa imani. Ukisoma ile Waebrania sura ya 11 mstari wake wa 4 inasema, Waebrania 11 mstari wa 4 inasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya Habili wakati alipotoa Mungu aliikubali. Amechangiwa. Waimbaji, Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kumbe kuna sadaka ambayo Mungu anaweza kaikataa tena na isifanye kazi na isimkumbushe Mungu. Ni sadaka gani? Aziza, ni sadaka gani? Aziza ase. Bwana Yesu asifiwe. Ni sadaka gani ambayo Mungu haikubali na haipendi? Na hii sadaka Rehema utasaidia hapo. Na hii sadaka Rehema unategea mtu. Na hii sadaka ambayo Mungu haipendi na ambayo inaweza ikasababisha Mungu asikumbuke, aidha asikukumbuke kwa maombi yako. Ina maana kumbe kuna sadaka ya namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa umenifuata jinsi nilivyosoma, nilisema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko nani? Iliyo bora kuliko Kaini. Na maana kumbe Kaini dhabihu aliyoitoa Mungu hakuikubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maana kumbe kuna sadaka ambazo tunaweza tukazitoa Mungu akazikubali, zingine Mungu asizikubali. Kwa nini Mungu hakubali hizi sadaka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu asizikubali? Kwa sababu nani atasaidia? Simama mama usaidie. Naona umepandisha.
Tusaidie hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si eti kuwa weza kukubali kila sadaka, lakini kutokana na vile umeenda kutoa ile sadaka, roho yako iko aje. Ndio maana nikataka sadaka ya Kaini kutokana na roho yake haikuwa sawa na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mnasemaje majibu yake?
Mimi naweza kuongeza.
Mama Aziza, simama, sema jambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi naweza kuongeza kidogo. Inaonekana kama Kaini matendo yake hayakuwa sawa mbele za Mungu.
Hayakuwa sawa mbele za Mungu.
Hakutoa kwa imani.
Hakutoa kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kumbe zipo sadaka wakati tunapotoa lazima tutoe kwa imani. Amena. Ukijua kwamba jinsi ninaenda kutoa, ninatoa kwa imani yangu, na jinsi nimetoa kwa imani yangu hii sadaka, najua Mungu atanitendea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tukirudi mwanzo nilisema kwamba sadaka inaacha pengo, lakini ukitoa kwa imani unajua kwamba Mungu atajaa zile pengo ambayo imebaki. Abechagi. Mungu alikataa sadaka ya Kaini kwa sababu hakutoa kwa imani na hakutoa kwa matendo mema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu linatuambia kwamba, jambo la pili, utoe sadaka kwa imani. Amena. Jambo la tatu linatuambia usitoe kwa manunguniko au kujisifu. Wakati unaposimama kutoa sadaka, iwe changizo, ziko aina tofauti za sadaka. Iko sadaka ya changizo, sadaka ya kawaida, sadaka ya chakumi na sadaka ya nadhiri. Amen, amen. Iko sadaka ya limbuko. Bwana Yesu asifiwe. Hizo zote sadaka ambazo nimezihesabu hapa, usizitoe kwa majivuno. Usitoe sadaka yako hata moja kwa manunguniko. Amen, amen. Watu wengi leo Jumapili hakuna ambaye anajua kama nilipigana na mke wangu leo. Je, usiku wa kuamkia leo hakuna. Si ndio jamani? Nani mwenyewe anajua? Mpaka mimi mwenyewe niwaambie. Si ndio jamani? Sasa yeye anaweza amekaa pale anavimba. Anavimba. Sasa ile wakati msimamizi anasema tusimame tutoe, yeye ndio wa kwanza. Wakati huku roho yake inavimba. Alituna unayo mbunda, unayo anjangiru isuti na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndivyo inavyokuwa watu wengi kanisani. Huku wana manunguniko, lakini anapenda asimame aje amtolee Mungu sadaka. Je, itafika? Haitafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Huku changizo ikiingia, mchungaji anasimama tuchangize, tuchangie. Yeye ndo wa kwanza. Anachangia 1000. Na huku kiroho kina vimba vimba. Iko anasema oyo mwana inurusu. Huku kiroho kina mvimba, lakini yeye anasimama kuwa wa kwanza kutoa changizo. Inaenda ya bure, hautabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utoe sadaka yako bila manunguniko. Lakini pia kuna watu wanapenda kutoa sadaka kwa kujisifu, waonekane ni wao, aonekane anajua kutoa sana, na Mungu hapendezwi na hivyo tena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapendezwi na hivyo. Mungu anapenda mtu wa kutoa sadaka yake kwa moyo. Unapotoa sadaka yako unapaswa kukumbuka, ukumbuke kwanza ukoje na Mungu, matendo yako yakoje kwa Mungu, umeingiaje kanisani? Je, umeingia huko vizuri na Mungu? Je, umeingia huko vizuri na mme wako?
Ndio sasa usimame uje utoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine unajua sadaka ni siri, ni siri ya mtu na Mungu. Amen. Sadaka si ya mme na mke. Sadaka si ya mama na mtoto. Lakini hapa tunaonaga machaso yo tanga mlomela tango omo mfuko ayo kabla machana sadaka. Angale sikio mwana tango omo mfuko ayo kabla mwana sadaka. Wakati Biblia yangu inasema wakati unapotoa mkono wako wa kushoto usifanye nini? Usijue. Lakini sisi sadaka tunakuja kuzipania kanisani. Shisoyo tanga. Amen, amen. Angale samani rehema nikutaje tena. Angale rehema vivyo itakaso na nyengela sadaka nyo. Apresida shina sadaka mpe sadaka niyo tanga. Na humu kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema utoapo sadaka mkono wako wa kushoto usijue. Andaa sadaka yako nyumbani. Hata kama ukipitisha wiki mbili uko na ile sadaka, ni vizuri tu. Bwana Yesu asifiwe. Hapana nishile nino ni simamizi nyakwela shitobandela ni Baba Elia nipatie sadaka. Bwana Yesu aturumie. Sio vizuri. Andaa sadaka yako nyumbani. Mtu mwingine asijue kila ambacho unamtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Angoto vieta utaacha. Usiwe na panapana sadaka hivi wewe ndio utoe. Mpatie huko nyumbani, baada ya wiki unampa. Ikiwa ni mke unaweza ukampatia hata dala 100. Mfano unampatia siku ya kwanza dala 100 unampatia tu. Bwana Yesu asifiwe. Unampatia tu dala 100 unampatia, uangalie ile dala 100 ataifanya nayo nini. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Lwambo huko unanifuata. Dala 100 unapatia tu mke wako tu. Siku ya kwanza uangalie atafanya nayo nini. Je, atakumbuka kwamba Jumapili ipo ya kumtolea Mungu? Ama o yalumatia atole chose. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tukumbuke ya kwamba sadaka ina nguvu. Sadaka unayoitoa ina nguvu na inamkumbusha Mungu mambo mengi. Amen, amen. Wakorintho wa pili sura ya 6 na ile mstari wake wa 6 inatuambia hivi. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Amen, amen. Sabi nasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Sio mimi ninayesema haya, ni Biblia ndivyo nasema. Ndio maana nimekuambia ukitaka kutoa sadaka utoe macho Mungu. Usiniombe sadaka, andaa sadaka yako kule. Mama Shuku, tuko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Biblia ndiyo nasema. Biblia inasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7 hii. Inasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake kutoa. Hii kutoa ni mimi ndio nimeongeza. Si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Tumpigie Yesu makofi ya kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Mchungaji Mafula, rudilia kidogo hapo. 7.
Tunasoma Wakorintho wa pili ile sura yake ya 9 na mstari wake wa 6.
Usome 7 sasa.
Tunaenda kusoma ile 7.
Ndiyo.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Kila mtu atende kama ilivyokusudia moyoni mwake,
Moyoni mwake, sio moyoni mwangu mimi.
si huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati tunapotoa sadaka usitoe kwa kulazimishwa. Amen, amen. Wazazi wengi wanapenda wakipatia mtoto $1 anamsukuma sasa. Anamsukuma. Mwingine anamkamatililia kabisa. Yaani moyo yako mwana hiyo tanga sadaka. Bwana Yesu atuhurumie. Lakini mimi Biblia yangu inaniambia hapa kwamba mtu mwenyewe atoe yeye mwenyewe, wala sio kwa kusukumwa, sio kwa kulazimishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Sio kwa kusukumwa wala kwa kulazimishwa, utoe wewe mwenyewe, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Mungu anampenda mtu yule anayetoa kwa moyo wa ukunjufu. Abechangi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi ukishanipatia ile $20 humu aseme nitoe sadaka, na kama sikusimama kuitoa omboka mashile maswali. Beshi baba vile na ile kabila $20 utanga. Waeta hiyo vile. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa ni maswali watu wanaanza kuulizana huko manyumbani, mbona hukusimama kutoa sasa? Wakati nilikupatia ile $10 uitoe, kwa nini haukusimama? Sijui aje na aje. Unakutana vinakuwa ni vita. Lakini muache mtu atoe yeye mwenyewe kwa moyo wake mkunjufu, ndo sadaka inayokubaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. 8 inasema hivi, maana yeye apandaye kwa mwili wake, maana yeye apandaye kwa mwili wake katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, apandaye kwa Roho katika Roho atavuna uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. 9 inasema tena, tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Usichoke kutenda mema, kwa sababu tutavuna kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile ile ambayo tumetoka kusoma hapa. Tumekuwa kwa Wagalatia 6 hiyo.
6 ngapi?
6 hadi 9. Kitabu cha Wagalatia sura ya 6 unasoma 6 hadi 9. Mimi nimeanza 8. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema ya kwamba sadaka yako inaweza ikasababisha Mungu akumbuke kukutendea mema. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 6 hadi 9 inatuambia kwamba mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. 7 ikasema, msidanganyike, Mungu hazihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Amechangiwe. Wewe ukipanda kutokuwa unatoa, ndivyo utakavyokuja kuvuna. Nafikiri anayetoa anatarajia apate, lakini yule ambaye asiyetoa hawezi akapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nataka nikwambie kwamba neno letu la tatu linatuambia usitoe kwa manunguniko wala kwa kujisifu. Utoapo sadaka yako, hakikisha moyo wako unakuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umekwazwa na mume wako nyumbani, hata kama umekwazwa na watoto nyumbani, hakikisha kwanza umetoa manunguniko yaliyomo moyoni mwako, ndio unasimama unakuja kutoa sadaka. Itabarikiwa, itabarikiwa na Mungu. Lakini usipofanya hivyo hautobarikiwa. Hii ni ukweli yenyewe niko nakwambia. Hautabarikiwa kwa sababu umetoa na huku ukiwa na manunguniko ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Neno la nne linasema usiwe na neno na mtu wakati unapokuja kutoa. Usiwe na neno na mtu yeyote. Usiwe na jambo na mtu. Usiwe na makwazo na mtu. Ndivyo ni sawasawa na hili neno la tatu, usiwe na manunguniko. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya kikwazo mbele za Mungu, moja ya kikwazo mbele za Mungu kuhusu sadaka ni kama hujapata na uliokosana naye, kama hamjapatana, yule uliyekosana naye, ikiwa hamjapatana naye, usije kutoa sadaka yako, hautobarikiwa. Fanya bidii kwanza upatane na ule mtu ambaye umekwazana naye, ndio usimame uje utoe sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisome na wewe kitabu ambacho kinatuambia Matendo ya Mitume sura ya 5. Tusome Mathayo sura ya 5, Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ya 5 na mstari wake wa 23. Tuangalie nasema nini. Ndio. 23 uishie 25. Mathayo sura ya 5 23 Mwisho 25.
Tunasoma Mathayo sura 5 na mstari wake wa 25. 5
23 hadi 25.
23 25.
Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako. 24. Iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ukileta sadaka yako madhabahuni, unakuja kutoa. Mfano huu, hii ni sadaka na hichi ndicho chombo cha sadaka. Halo, hii ni sadaka nataka kutoa, lakini nimekuja nimegombana na mwimbaji mwenzangu hapa. Sasa Biblia inasema nikishafika hapa, mimi kabla ya kuweka hii sadaka ndani ya chombo hii, Biblia inakataa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inakataa. Lakini kufuatana na jinsi mwandishi ametuandikia pale, anasema ya kwamba hii sadaka niiweke hapa, huku si ni madhabahuni jamani. Anasema niiweke hapa, nisiiweke ndani ya chombo hii. Niiweke kwanza hapa, alafu niende nionane na mtu ambaye nimegombana naye hapa, nimwombe msamaha. Akishanikubalia mimi na yeye tukishatengeneza, nirudi tena, ndio sasa nitoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Imeeleweka vizuri? Ni Biblia, sio mie nimesema. Nataka nikwambie usipende kutoa sadaka na huku uko na manunguniko. Mungu hata kubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hata kubariki. 24 inasema iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Amen, amen. Ikiwa ni mbuzi, hivyo ndivyo unatakiwa kufanya, usitoe tu. 25 inatuambia, inasema kwamba, inasema patana na mshitaki wako upesi, wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Sadaka wakati unapokuja kuitoa, hakikisha kwamba umepatana kwanza na ndugu yako, halafu unakuja kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Abechangie. Usifurahi juu yangu, e adui yangu. Bakipi bashauri. Rema, mbona wakuitika? Usifurahi juu yangu, e adui yangu. Nitasimama tena. Si vema kunisema sema vibaya nipatapo tatizo mama, pana nafasi ndani ya moyo wangu.
Jua kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Jua kwa maombi yako nitabarikiwa. Jua kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Jua kwa maombi yako nitabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuone, nataka kumaliza, tuone sehemu ya tano. Mmechoka? Mnataka kwenda kuchati? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua shida ya Wakristo wengi wa Marekani sana, wanataka tutoke hapa aende nyumbani, aingie mnyumba aikobeo iyomba alosi muno ichati no. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Basi kwa sababu watu wamechoka, naomba niishie hapa, si ndio? Tunasoma hiki kingine kipengele cha tano ambacho kinasema kila aina ya sadaka kuna baraka zake. Kila aina ya sadaka kuna baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya sadaka kuna baraka zake, ndio zile ambazo nilizitaja pale. Sadaka ya limbuko iko na baraka yake. Sadaka ya chakumi iko na baraka yake. Bale wenyewe wamesema wamechoka, yawezekana ndio wanatoaga dala moja hapo. Hawataki kusikia habari za sadaka. Yaani niko kama vile niko na wasumbua masikio yao. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wanatoaka na wao. Fungu la kumi lina baraka zake. Sadaka ya kawaida ina baraka zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu ukisoma ile Malaki sura ya 3 mstari wa 8 inasema kwamba je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna swali ambalo watu wanajiuliza. Biblia inasema kwamba mwanadamu atamwibia Mungu. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na zabihu. 9, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi. Naam, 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 taifa hili lote. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wakati tunaposhindwa kutoa zaka, sehemu ya kumi, limbuko, tunamwibia Mungu, na huku tunalaana, tunatembea na malaana. Kutokutoa tuko tunatembea tembea tu na malaana. Lazima tuwe tunatoa, tujue uzito wa kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini 10 inasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Wakati tunapokuja kutoa, ujue ya kwamba ziko baraka tele ambazo Mungu atazimwaga ndani yako. Mungu atakubariki. Mungu atajaza vyombo vyako. Bwana Yesu asifiwe sana. Malimbuko, Mungu ameahidi baraka za malimbuko na sadaka ya kawaida yote. Mungu anaahidi baraka ndani ya sadaka yote ambayo huwaga tunaitoa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba muheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko yako yote umheshimu Bwana, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Ipo sadaka inayoitwa nadhiri. Nadhiri ni sadaka. Nadhiri kwanza ni nini? Nadhiri ni mtu kujitamkia, kujiwekea mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mama mwanamke anayeitwa Ana katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11, yule mama iko anajitamkia, anajiwekea nadhiri, iko anasema, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikia kichwani mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mama iko anajiwekea nadhiri ya kusema Mungu ampatie mtoto, akimpa mtoto yule mtoto tena Mungu ule huyu mama atamtoa tena kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana maombi aliyoyaomba Mungu ampe mtoto, alafu tena awe mtoto mwanaume, na ndiyo Mungu aliyempatia. Mungu akampatia Ana mimba, akazaa mtoto wa kiume. Alichokifanya Ana tena, alichukua yule mtoto akaenda kumtoa kwa Mungu, kwa sababu alijiwekea nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wakati tunapojiwekea nadhiri ya kitu, uwe mwepesi wa kutoa. Awe changi wema. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niombe na wewe, nisikuchoshe. Hizi zingine hatua mbili tutazifundishana siku ijayo, siku ambayo Mungu atatupatia. Ndio. Na wewe ndio ulisababisha nikate. Umesema vyema. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya 10 na limbuko. Bwana Yesu asifiwe. Limbuko ni mazao. Nimepanda. Bwana Yesu asifiwe. Nimepanda, nimelima shamba. Sasa ile shamba nimepata mazao. Mfano mahindi, aza karanga. Sasa mimi kabla sijala, mimi mwenye shamba kabla sijala, natakiwa nitoe limbuko kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Utachukua yale mazao yakikomaa, unaenda unavuna, angalia basi yenta angi omi, unavuna unavuna, unaleta. Watumishi wa Mungu wanakula. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Hata mifugo hii wachuka chome chichibele chisato chilambo chichina njibota, zile mbuzi zikianza kuzaa, unaweza ukatoa mtoto wa mbuzi mmoja unamtoa kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Umetoa ni limbuko. Amen, amen. Sasa sehemu ya 10 ni tofauti na hii limbuko ambayo ninayoisema. Bwana Yesu asifiwe. Limbuko unaweza ukaitoa Limbuko hauwezi ukaitoa kwa kila saa, kwa kila dakika, kwa kila siku. Hapana, limbuko unaitoa kufuatana na jinsi umepata mazao. Amen, amen. Lakini sehemu ya kumi, mama uko natumika huko Mkamba. Samani nikuulize, kwa wiki unaingiza ngapi? Mfano, naingiza 700 kwa wiki. Si ndio? 700 kwa wiki. Hiyo 700 kwa wiki, sehemu ya 10 natakiwa kulipa ngapi? 70. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sehemu ya 10 ni shurti. Amen, amen. Ni shurti kwa kila Mkristo anayebatizwa. Ni shurti yeye kutoa sehemu ya 10. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sijui umenipata vizuri hapo. Wakati unapokwenda kukampa, nimeingiza 700 wiki hii. Amen, amen. Nimeingiza 700 mwezi mzima, sijui nitafikisha elfu mbili na ngapi? 3,400. Kwa 3,400 ninatakiwa nilipe 40. 340. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tuko mamingi tunamwibia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na maana tuko tunadaiwa. Mamingi wanadaiwa sehemu ya 10. Sasa ni kwa Mkristo ambaye amebatizwa kutoa sehemu ya 10. Ukiwa unafikisha 3,400 uko unadaiwa kwa mwezi 340. Bwana Yesu asifiwe sana. Jibu limeenda sawa? Yuko mwingine ana swali? Ndio.
Niko napenda hapo kidogo. Mama anasema, lakini naona unaenda haraka juu ya nafasi. Sawa? Alikuambia umwambie utofauti wa limbuko na sehemu ya kumi ili aelewe. Na kuna Wakristo wengine anaitika ndiyo kama hivyo wanaanza kusema kwamba tuende. Sawa? Haelewi sehemu ya kumi, tofauti ya sehemu ya kumi na tofauti ya limbuko na tofauti ya kutoa nadhiri. Hizo sadaka kwanza niseme za haraka haraka huwa zinatolewa. Hajue huu tofauti. Sehemu ya kumi, kama wewe unapokea 10,000, unahesabia kwa hii 10, unatoa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sawa? Unatoa 1,000 hapo tayari umeeleza sehemu ya 10, unatia chini. Hii ndio sehemu ya 10. Sawa? Unaleta kanisani, unatoa sehemu yako ya 10. Kama wewe unapokea 10,000, unatoa 1,000 moja kwa hiyo 10,000. Ikienea ile 1,000 ndio sehemu yako ya 10. Unaona? Sijui kama hapo unanielewa. Mnanielewa nyinyi wa Kristo? Ikiwa ni 500, unatoa 5 5 5 5 5 5 kwa kila fungo, ueneze mia ngapi? Ueneze ile 50, ndio sehemu yako ya 10. Limbuko, wewe mfanya biashara au wewe unaenda kukazi, ile siku yenyewe unaenda kupply kazi. Si umepata mshahara wa kwanza? Kabla haujaingia mnyumba uende ununue mafuta, sijui ile mnatia kumdomo bria, za kwanza uzitoe kwanza kwa zile pesa. Hata we 500, hata we 1,000, yategemea na akili yako. Natoa yangu limbuko. Zile hela teke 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 teke. Usikae nyumbani. Yeye anakula na familia yake bila kuulizwa na mtu. Bwana sifiwe. Hapo njoo baraka zako zinakuja na Mungu awabariki.
Amen. Tumpigie makofi basi kwa kuweka wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wameelewa hilo? Sote tumeelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mwingine atauliza?
Semina siku moja na sote kuwepo hapa, kama tutaanza asubuhi au saa ngapi, kuwepo hapa ili tuende tunabobea kabisa, tujae sawasawa, sababu wakati unafanya mahubiri na tena kunakuja maswali, sababu inakuwa kama vile tunakwenda kuchanganya mambo badala ya kupata mwangaza. Lakini semina kwa mambo kama hayo ni ya muhimu zaidi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Nikuagize jambo hapa ambalo tungeligusia, kwamba lingine tungeligusia, usitoe sadaka yako kwa Mungu mwingine. Mungu mwingine, usitoe sadaka yako kwa Mungu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Usitoe sadaka yako kwa Mungu mwingine, kwa sababu hautabarikiwa wakati unapotoa sadaka yako kwa Mungu mwingine. Amen, amen. Ndio maana ile Kutoka 20 inatuambia kwamba msifanye miungu mingine pamoja nami, miungu ya fedha wala miungu ya zabibu msijifanyie. Kuna watu wanajifanyia miungu ya fedha, wanaweka ndani miungu ya madini, miungu ya masanamu wanajiwekea pale. Bwana Yesu asifiwe. Niwashukuru ninyi ambao mumenivumilia ndani ya somo hili. Basi vipengele ambavyo vimebaki tumwachie Mungu siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Bwana akubariki wewe ambaye umesikiliza na wewe ambaye umelishika hili. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuagiza jambo kuu ambalo nimekuagiza nalo, wakati utoapo sadaka, hakikisha kwamba umekuja kutoa sadaka yako kwa imani, na ukijua kwamba hii sadaka nayokuja kuitoa Mungu atanitendea makuu kupitia hii sadaka yangu. Na Mungu akubariki. Amen. Sifa na sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Sifa na sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Na watakatifu, na watakatifu wanasimama wanamwimbia. Na watakatifu, na watakatifu wanasimama wanamwimbia Mwokozi. Sifa na sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Sifa na sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Tuna huzuni ya wandugu zetu wako kwa giza ya dhambi. Tuna huzuni, tuna huzuni ya wandugu zetu wako kwa giza ya dhambi. Sifa na sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Sifa na sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Na sasa roho, na sasa roho yangu inasimama namwimbia. Na sasa roho, na sasa roho yangu inasimama kweli nimwimbie Mungu. Sifa na sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Sifa hizo, sifa na sifa kwa Yesu. Maombi yangu, maombi yangu Bwana yakufikie, e Mungu wa heri. Maombi yangu, maombi yangu Bwana yakufikie.
Mungu wa Eliya. Sifa hizo, sifa na sifa kwa Yesu. Sifa na sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Tusome Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi ndugu zangu, nitakapomaliza kusoma nitaomba mke wangu atasimama na kuomba maombi ya baraka kwa ajili ya neno. Warumi 12 na mstari wake wa kwanza inasema, basi ndugu zangu, na wasii kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuate kanuni za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Amen.
Tunakushukuru Mfalme uishiye mahali pa kuinuka. Nasema asante Bwana kwa kutupa muda mzuri kama na huu. Yesu umetuwezesha, tumetoka manyumbani kwetu, tumetembea kwa amani, tumefika mahali hapa. Na sasa tumefika kwenye muda mzuri Yesu wa kusikia neno lako. Upate kutuongoza, upate kuwa pamoja nasi. Tufungue masikio ya mwili na ya roho ili neno Bwana lipate kuzama ndani yetu. Na mtumishi wako ambaye Bwana atakwenda kutupa neno, mwezeshe, muongoze kama chombo chako, asiongeze wala asipunguze, bali anene kadiri vile maneno anakwenda kusema. Yesu, wewe upate kuwa neno mbele yake, wewe upate kumuongoza, naye awe spika tu, asiongeze wala asipunguze, bali baraka zako ziendelee kuwa pamoja nasi sote tutakaosikia neno lako. Kwa Yesu Bwana tunaomba na kuamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nitangulize shukurani kubwa, shukurani nyingi tu kwa viongozi ambao wameona wanipatie siku ya leo nisimame kufundisha neno la Mungu. Lakini pia nikiwa kama kiongozi wa wana wa manabii, nimesimama kushukuru kanisa letu ambalo waliweza kutupatia nafasi ya kuwekea mkutano hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ule mkutano Mungu alionekana hapa na watu walipona, wengine wakashuhudia makuu ya Mungu. Na kweli tulimuona Mungu mzima, watu wengi walibarikiwa. Wengi wakadai hata ikiwezekana mkutano mwingine ufanyiziwe tena hapa, sababu ya baraka zilikuwa nyingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Hivyo mseme kwa niaba ya kamati nzima ya wana wa manabii, hakika tunawashukuru viongozi wa kanisa ambao walitupatia nafasi. Amen, amen. Leo nataka tufundishe.
Yorogo, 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 yorogo. Yorogo, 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 yorogo. Yorogo, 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 yorogo.
Atarurema kangengere irananigawe mulimo gwawe.
Kangengere.
Mina datarurema ukangengere kiranani gabere mulimbo gwawe.
Kangenge.
Mina datarurema ukangengere kiranani gabere mulimbo gwawe.
Datarurema kangengere.
Amina datarurema ukangengere kiranani gabere mulimbo gwawe. Amina datarurema ukangengere data kiranani gabere mulimbo gwawe. Amina kiranani gabere mulimbo gwawe.
Amina Yesu. Kira nani ngawe.